Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Zanzibar inakadiriwa kuwa na watu wapatao 1,900,000. Uchumi wa Zanzibar umeendelea kukua kwa kasi kutoka asilimia 1.3 mwaka 2020 hadi kufikia asilimia 7.4 mwaka wa 2023. Aidha, hadi kufikia mwezi Septemba mwaka 2024, uchumi wa Zanzibar umeendelea kukua zaidi na kufikia asilimia 7.5. Kuongezeka kwa ukuaji wa uchumi imechangiwa na kuimarika kwa sekta ya huduma ambayo imefikia wastani wa asilimia 9.9 mwaka wa 2023 kutoka asilimia hasi 1 mwaka 2020. Pato halisi la taifa GDP at current price limeongezeka kutoka shilingi trilioni 4.209 mwaka 2020 hadi kufikia shilingi trilioni 6.041 mwaka wa 2023. Aidha, kwa mwaka wa 2024 hadi kufikia mwezi wa Septemba, pato la taifa limefikia shilingi trilioni 6.288. Ongezeko la pato la taifa na hali ya ukuaji wa uchumi kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kumechangiwa na kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato na usimamizi wa matumizi ya serikali na kuimarika kwa sekta ya huduma, kuimarika shughuli za uwekezaji, kuongezeka idadi ya watalii waliotembelea Zanzibar pamoja na kuwepo kwa hali ya amani na utulivu nchini.